Nikukaribisha, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa linasema ndoto nne za mtu mwenye nguvu kubwa rohoni. Ukifuatilia maandiko kutoka kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Yeremia ile sura ya 12:6 mpaka 8 na Habakuki 2:2 mpaka 3, utaweza kugundua maana ya ndoto na faida yake. Sasa tuende moja kwa moja. Ukiona ndoto umetoka shimoni au umetoka kuzimu na umeyashinda mashetani, basi jua una nguvu rohoni na wewe si wa kawaida. Ndoto ya pili, unashangaa unapigana na falme na unazishinda. Unashangaa vita inakuja, labda ni watu wa kifamilia, labda ni wachawi wa mtaa, wa wilaya, wa mkoa, au watu ambao ni watu hatari na wabaya wako kama roho rohoni, au wengine ni kama mili na unawashinda, basi wewe si wa kawaida. Tatu ni ndoto upo kwenye mlima mrefu na upo kileleni na una furaha kabisa, basi jua una nguvu kubwa rohoni na utafika juu sana kwenye mambo ya kiroho na ya kimwili kwenye maisha yako. Nne ni ndoto umevuka bahari na umefika ng'ambo. Umevuka bahari na umefika ng'ambo, jua wewe una nguvu na utashinda na wewe ni mshindi. Ukigundua haya kwenye maisha, basi zidi kumkaribia Mungu zaidi na usikubali kuanguka, ili uzidi kushinda na ili ufanikiwe kimwili na kiroho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.